Hizi sanaa na nini vipo tu, lakini kabla hii sanaa ambayo mimi nafanya, kuna sehemu ambayo mimi imenifanya nionekane kwenye hiyo sanaa. Sasa lazima nionyeshe respect huku, sababu ofisi yangu ndo kila kitu. Kwa hiyo nimerudi kwanza kwenye ofisi yangu, nitakapokaa sawa, nitakapoona sasa okay, sasa hivi naweza kujumuika na vitu vingine, basi watu wataniona kwenye kazi nyingine kubwa zaidi.
Umezungumzia ofisi yako, labda whether mashabiki zako wanatamani wafahamu mbali na sanaa, kitu gani kingine ambacho unashughulisha nacho?
Mimi nina saluni na nadhani baadhi ya watu wanafahamu nina saluni ya kike ipo Kinondoni, na nashughulika na wadada actually kuhusu kuchora chora hina, kucha, kuoshosha miguu, yani ni zile stuff za wanawake. Yeah.
Saluni ya wadada, maana unaweka mwenyewe au una watu ambao umewaajiri?
Mimi nafanya mwenyewe pia nina watu pia ambao wanaweza kufanya hizo issue.
Yeye hajawahi kuletea shida yeye.
Na haijawahi, kwa sababu hii issue mimi nina miaka nao zaidi ya 6 sasa hivi. Kwa hiyo sijaanza jana, sijaanza leo. Ni kitu ambacho nafanya muda mrefu sana. Yeah.
Kwa hiyo maisha yanaenda.
Yeah, na huku ndo napopata ugali. Yaani sanaa na nini, hakuna kitu kinachonilipa kupita hii ofisi.
Kwa hiyo zile fujo zote tunaziona Instagram, TikTok, si chochote kwenye kazi yako.
Yes. Yaani zile jeuri zote zitakazotokea, sijui tunatumia simu nzuri, tunavaa vizuri, tunakula vizuri, hela inatoka ofisini. Hizo sanaa zina hela, lakini hazina hela kiasi hicho. Na nadhani tuwe tu wa kweli. Wasanii wetu tunawajua. Sisi ambao tupo kwenye hizo issue tunaelewa. Hela inayopatikana kule sio kubwa. Yaani watu wasije wakatishika na wasanii. Hela ipo kwa kawaida yani. Yaani
Kina Clam kila siku wanajisifia wanatoa mabilioni ya hela.
sasa ngongo mbie Clam na hizi hivi vitu, unajua hivi vitu lazima kuna muda lazima tutishane. Sisi vijana unajua.
Kwa kama wanatisha.
Lazima tutishane. Kuna target ikifika muda lazima kuna heshima fulani pia muda mwingine itafutwa hata kwa nguvu. Mfano mzuri tuliona watu wengi walikuwa wanasema wana hela, mwisho wa siku tukakuja kuonaga vimbao na nini. Kwa hivi vitu mitandao isikuaminishe sana, kwa sababu kama una kitu, mimi naamini kwamba mtu mwenye kitu kinaonekana. Yaani we just need kuanza kusema sana. Yes, kwa hiyo mimi naweza kusema tu kwamba sanaa hela ipo, lakini haipo hela hiyo ambayo kama watu wanaweza wakaona kwa macho yao ya kawaida kwamba yule jamaa zaidi kitakupa tu fame. Na fame ni nzuri kwa sababu fame inaweza kutafutia endorsement na nini, hizo ndo zitaweza kukupa hela. Ila huku kusema sijui kuigiza na nini, hela ipo ya kawaida.
Kwa hiyo zile Clam ambao wanasema mpaka sasa kaingiza zaidi ya bilioni 1, si bilioni ngapi, huenda kawa sio kweli.
Inaweza kawa ni kweli kwa sababu yeye ndo amesema. Mimi nitabishaje wakati mimi sijui kipito yake inaingiaje? Inaweza kawa ni kweli ana bilioni kwa sababu ni mtu ambaye si anafanya kazi kubwa na zinaonekana numbers pia YouTube zinasema hela za YouTube, kwa sababu sijabobea sana, just mimi nimeitwa kufanya tu kazi, sina YouTube kusema baba najua ikiingia views milioni 1 napata mtu anapata shilingi ngapi. Sijai kufuatilia sana hizo issue, lakini anaweza akasema yeye ndo kasema kwamba ana bilioni. Kwa hiyo just tuheshimu kauli ya mtu, yeye kasema ana bilioni, wewe unambishia bilioni.
Lakini inawezekana Kicheche kama amepiga mpunga mrefu sana kwenye Kibenteni, eh?
Wote watu hela wanapata. Yaani hakuna mtu ambaye hapati hela. Ila ni swala la mimi nadhani kama Kicheche na nini ni unajua hivi vitu waga na wewe una nini unataka au nini unataka kusema. Mimi nadhani Kicheche kuna style yake ya maisha ambayo ameamua kuishi. Mimi sidhani kama Kicheche kuna watu ambao wanamuona hata sana. Ni namna mtu tu anataka nini kuishi. Kuna mtu anataka kuishi low key, kuna mtu anataka kuishi hivi na hivi na hivi. Mimi sidhani kama Kicheche kashawahi kuelezea kipato chake anachokiingiza. Kwa binafsi hata mimi nafanya naye kazi lakini siwezi kujua anaingiza shilingi ngapi. Mimi just nafanya kazi, nalipwa, naondoka. Mimi nachojali tu ni kwamba okay, mimi hela yangu imeingia. Wewe umeingiza shilingi ngapi, umepata shilingi ngapi, kwa sababu pale kuna wasanii wengi, kuna production inabidi iendeshwe. Huyo pia anaendesha production, ana familia, tuna ndugu, tuna nini. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa anaingiza hela nyingi lakini end of the day ile hela ameiingiza haikai. Umeona? Kwa hivyo kama Kicheche ana familia pia na wazazi na nini, watoto wanataka hiyo hiyo hela. Bado watataka watoto wazuri, watoto wazuri wanataka hela kama yeye mwenyewe anapenda mitulinga. Mitulinga bila hela.
Haiwezekani. Kicheche na movie yake mpya sasa hivi nasema Pesa na Matatizo. Tumeweza kuona baadhi ya wasanii ambao walikuwepo kwenye Kibenteni kwa sasa wapo. Miongoni mwa wasanii hao binafsi wewe sijakuona, Bonsina Lutamani sijawaona, maneno yamekuwa ni mengi, watu wanasema kwamba kuna sitofahamu za hapa na pale ambazo zimepelekea mpaka watu wasiwepo. Sababu kubwa wanasema Kicheche kama alifunikwa hivyo. Ukiangalia kwenye ile movie kuna baadhi ya watu wameonekana sana zaidi ya Kicheche mwenye movie. Hii comment yako ni nini juu ya hili?
Na mimi siamini hivyo kwa sababu mimi naamini hao watu wanaosema wameonekana wasingeonekana bila Kicheche. Yaani huwezi ukasema mimi nimeonekana zaidi kuliko Kicheche, lakini tukumbuke ile ni story. Na kwenye story kuna maudhui tofauti, na kwa sababu watu wako tofauti.
Na kila mtu ana karakta yake. Let's say mimi kuna karakta yangu ambayo niliwekwa hiyo. Kuna watu wanapenda style ya maisha yangu mimi. So nitatengeneza fan base yangu mimi, ambao kuna watu watanipenda, kuna watu hawatanipenda. Kuna watu wanapenda lifestyle ya Kicheche vile na ile let's say ile battle ambayo mimi na Kicheche tulikuwa nao mle ndani. Na kuna watu watapenda style ya Ruta na mwanamke wake. Just sababu akina Ruta wamebase kwenye love story. Kicheche ipo kwenye kero. Mimi nipo kwenye mapenzi, lakini mapenzi yangu yani ni miaisho miaisho, mimi kuna vitu vingi. Kwa hiyo kusema kwamba eti kuna watu wameonekana kuliko Kicheche mwenyewe, yani wamemfunika Kicheche, sio sawa.
Hebu tuache ficha, tuzungumze reality. Wewe ambaye umecheza scene ya kusema kwamba jamaa handsome fulani ambaye anang'ang'aniwa na wadada, Kicheche ambaye ni kero kwenye mahusiano, unahisi nani ambaye amevutiwa kwenye ile movie? Watu wanamfuatilia sana ni nani?
Sasa mimi sijui sasa. Hapo
Ah, bwana mwenyewe unaweza kujua.
sasa hapa mimi tulize mashabiki. Yaani hapo sasa mashabiki ndo wanajua, kwa sababu mimi naweza nikajivutia kwangu, Kicheche akasema hivi, Luta akasema hivi, lakini mimi just najua tumefanya kazi nzuri. Yaani muhimu tumefikisha hadhira. Yaani kwamba kile tulichotaka kifike kimefika. Unajua hadi watu wakianza kusema sijui fulani fulani, ina maana cha kwanza unabidi msifie director aloandika story na kila kitu. Ina maana kafikisha kile ambacho yeye amekilenga. Na namna ya kufikisha lazima utafute character ambao unahisi kwamba lazima watafikisha. Let's say mimi wameniweka sijui kama kijana ambaye na nini na nini. Je, unahisi angeweka kijana ambaye tu, au tungesema tu sijui nimtolee mfano nani? Sina mfano rahisi. Au angeweka tu mtu ambaye unahisi kwamba hii karakta yangu isingeendana, unahisi kwamba ingefanya vizuri? Isingefanya vizuri. Sawa. Kwa hiyo ina maana director na nini lengo limefika. Yaani the point ni lengo kufika.
Au wewe unahisi labda Kicheche amekosea, wamempa scene ambayo, wamempa character ambayo si ya kuonekana sana kiasi kwamba hadi anaonekana mmemfunika kwenye movie.
Kicheche kaonekana sana. Sidhani kama kuna episode imepita Kicheche hajaonekana.
Sio kuonekana, ile kupendwa. Unajua kwa sababu kuna watu wameingia kwenye ile movie kwa sababu wanapenda style yako na style ya Kicheche. Kwa hiyo Kicheche kama style yake kama ya ovyo fulani hivi.
Okay. Sasa mimi naweza nikasema hapo, mimi sidhani kama karakta yangu ilikuwa inaweza kuwa nzuri bila ile kwanza, kwa sababu karakta yangu imeanza combination tuna battle mimi na Kicheche. Kwa watu kama kunipenda wamenianzia pale. Ambapo wananipenda mimi na Kicheche wanamuona, na kuna watu watakuwa walikuwa na kuna watu wengi mimi wananipigia simu wanani kama hivi hadi kesho ningechapisha na mtu ananiambiaje, sijui wewe mbwa, sijui nini geo miwani yako, ambavyo ni vitendo ambavyo kwa wanavifanya nani? Kicheche. So ni kwamba kila mtu lengo lake limefika. Yaani tuachane na hizi propaganda za mashabiki. Alafu hivi vitu vindoaga vinaletaga nani hivi? Ugomvi. Yaani na yani hivi vitu yani kwa hivi vitu kwa kwenye hii sanaa angalia sana.
Na wewe upendi.
Yaani usipojua namna mashabiki walivyo, unaweza ukajikuta ufanye hata kazi na watu tena. Kwa sababu mashabiki wana mtindo wa kukujaza. Sasa ukijaa kutokana na vitu vya mashabiki, always utapotea.
Scene yako tamu ilikuwa ni ipi kwenye ile movie?
Nadhani the time ambayo nagombana gombana pia na nani na Latifa ambaye ni mdogo wangu pale, Ruta hadi akanivamia, na ile part ambayo wale wanawake wanakuja pale kuniambia kwamba wote ni wajawazito, na the part ya mwisho ambayo mimi nawaambia Dr. twende chooni. That is the best scene.
Scene yako ngumu ilikuwa ni ipi?
Scene yangu ngumu kwenye hii movie, sidhani kama kuna scene ngumu kwa sababu tayari nilikuwa na uzoefu tofauti na ile ya mwanzo ambayo nilishoot ndio ilikuwa na gumu sana. Hii ya Kibenteni kiukweli tayari nilikupo nina uzoefu mkubwa. So just me, hata ukiangalia scene zangu mimi nyingi waga nimerelax. Yaani hata kwenye kuongea just niko very simple, yani situmii nguvu, sina scene ngumu, sina scene ya kulialia. Unajua hizo ndo scene ambazo mimi mtu akinichezesha hata nitoa knockout kulia.
Kwenye mazingira ya kawaida unaweza kumwambia mtu twende chooni tukafanye kitu fulani. Maana kile ndio kitu ambacho mimi binafsi kwanza kilinishangaza. Unamwambia mtu hataki chooni unapajua. Choo cha kwanza.
Sasa hapo ndo tunarudi kwenye lengo, hapo ndo tunarudi kwenye ile lengo la director. Yaani kwenye haya maisha, yani kuna vitu vingi sana vinatokea. Mimi actually binafsi siwezi, yani huko siwezi fika huko, yani kumwambia mtu nende chooni. Maisha hajawa hivyo. Yani hiyo ni level ya mwisho sana yani. Hadi uwe na mtu chooni just sasa yeye ni nzi. Kwa hiyo ni mimi siwezi actually, ila tu ni kwamba kuna namna ambayo tulitaka story, kuna watu wanapitia hivi vitu na pia kuna watu waone kwamba kuna watu kwenye haya maisha wanaishi mazingira gani. Yeah, kwa hiyo ni lengo la director.
Sawa, tumalizie. Tutarajie kukuona kwenye hii movie mpya sasa hivi Pesa Matatizo au ndo basi ya Kicheche?
Si mimi nadhani kama nilivyosema mwanzo, kidogo nimejaribu kusimama na niliongea kabisa, kwa sababu hata hizi kipindi cha mwisho mwisho kwenye kushoot kidogo tulikupo kuna muda yani tunapishana, kwa sababu unajua kushoot unaweza kupiga simu hata sasa hivi ghafla, "Oh mwanangu njoo leo tuue." Kwa sasa kuna sometimes naweza kama niko busy, kwa ndio maana nikamwambia basi leo tumalize kwanza, alafu endapo kama nitakuwa na nafasi we just tutazungumza vizuri namna ya kupangilia ratiba, kwa sababu mimi ratiba yangu ni ngumu kutokana na biashara. Unajua hivi vitu wengi tunaona kwenye hizo sanaa na nini, chunguza hata wanaoigiza wengi hawana shughuli nyingine. Wengi ni waigizaji, yani totally yeye ni muigizaji, ana kazi nyingine. Kwa huyo anaweza kunini vizuri, kubalance yani muda wake na kila kitu. Kwa mimi kwenye hii Pesa na Matatizo, inshallah inawezekana mkaja mkaniona, ila actually sijaanza kushoot tena bado, lakini just we are good communication kwamba tuko vizuri, so kwamba watu wasije wakahisi labda kuna ugomvi au kuna ile kama hivyo mnavyosema sijui fulani alionekana sijui nini, no.
Mmemfunika Kicheche.
Hivyo vitu havipo, hivyo vitu havipo. Mimi niko nao poa sana yani, sana sana. Na mimi ukiangalia ndo mimi ni shabiki yao kabla ya kufanya nao kazi. Yani ninawaangalia muda mrefu na hiyo Pesa na Matatizo bado naifuatilia. Na hivi nasubiria episode ya ngapi? Ya 4 nadhani inakuja. Yeah.
Labda mtu akikuhitaji, labda gharama yako ipoje?
Sasa hivyo ni vitu vya kukaa tukae mezani.
Labda mtu ana movie yake nini anataka.
Aje tukae mezani. Yeah, tuweze kufanya kazi kienyeji. Tunakaa mezani tutazungumza.
Sawa, neno lako la mwisho ni lipi kwa wale ambao wanakufuatilia na wanapenda kile ambacho unakifanya?
Mimi tu nitoe shukrani kwa wanaotusupport na wana mapenzi makubwa sana kwetu, kwa sababu mtu anapoacha vitu vyake na kukutazama wewe sio kitu kidogo. Nadhani na wao ndo wanaofanya sisi tunakuwa hivi. Nadhani hata bila wao wewe usingekuja hapa. Yes, kwa sababu wao ndo wanatutengenezea hii fan base ambayo leo hii tunavimba nao, sometimes tunawadharau, lakini jeuri yetu ipo kwao. Kwa mimi tu na appreciate na wapenda sana, waendelee kutusupport. Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Yes, shukran sana. Karibu tena mzee wangu.
Poa poa.